Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Unaambia kwamba Mtibwa Sugar Sports Club watoka mafichoni, wadai Yanga hawajawalipa pesa ya Aboutwalib Mshery. Nikukumbushe kwamba wakati wa mwezi Januari, Yanga Sports Club goalkeeper namba 1 Djigui Diarra Djigui akielekea nchini Mali kwa ajili ya mashindano ya kombe la AFCON kwa mataifa ya Afrika. Kombe hilo ambalo limekuja kuchukuliwa na Senegal. Sasa wakati golikipa huyo akienda kutumikia timu yake ya taifa Djigui Diarra, Yanga Sports Club kupitia dirisha dogo la usajili waliamua kumsajili golikipa kutoka upande wa Mtibwa Sugar Aboutwalib Mshery kuja kuchukua nafasi ya Djigui Diarra katika kipindi ambacho hatokuwa Tanzania, lakini pia ataendelea kuwa ndani ya Yanga na katika michezo ijayo, na akawa amewasaidia Yanga katika michezo kadha wa kadha ambapo Djigui Diarra hakuwepo na hadi pale mpaka Djigui Diarra alipotua Tanzania na kuendelea na majukumu yake kama kawaida. Sasa unaambia kwamba Yanga Sports Club bado hawajalipa pesa ya Mtibwa Sugar, kama title nilivyokusomea kwamba Mtibwa Sugar Sports Club watoka mafichoni wadai Yanga hawajawalipa pesa ya Aboutwalib Mshery. Habari kubwa iko hivi: yalifanyika makubaliano ya pande mbili, tukiamini Yanga ni watu wazima na watatekeleza mkataba unavyosema, lakini mpaka sasa hakuna hata moja lililofanyika. Tangu Januari mpaka sasa hatujaona kitu. Mbaya zaidi, mawasiliano yetu na wao sio mazuri. Hatukutaka tu haya mambo yafike kwenye vyombo vya habari, lakini kinachofanyika sasa ni kuwafuata wao, lakini ilitakiwa wao watufuate sisi. Hii ni kama tunawabembeleza juu ya malipo ya Aboutwalib Mshery. Tunaendelea kuwasubiri na tutakuwa wapole, lakini hawajafanya vile ambavyo tulitarajia. Mtibwa Sugar tumetoa vijana wengi kwenda Yanga, kikubwa watazame makubaliano yetu na wao yanasemaje. Tobias Kifaru, msemaji wa Mtibwa Sugar. Ni posti iliyopostiwa na Jemedari Saidi. So Yanga Sports Club wanadaiwa pesa ya Aboutwalib Mshery, bado hawajapeleka hata mia. Lakini pia kupitia post hiyo comment ni nyingi, nitaomba nipitie baadhi ya comment kisha tuone kinachoendelea. Comment ya kwanza anaitwa Sekeri JR anasema hivi: walitaka mechi ya Manungu tuwaachie washinde, lakini bahati mbaya sisi Yanga tunataka ubingwa. Walikuwa wapi mbona baada ya kuwashona ndio wanatoka? Comment nyingine ni huyu anaitwa Mgeni 562 anasema hivi: kadri unavyopambana kupiga propaganda ndio unazidi kuifanya Yanga izidi kuwa imara Makonde. Anaitwa Sinto Emmanuel anasema hivi: sikilizeni Wasafi, hao ndo wachambuzi na sie nyie sijui wazimanini. Yanga ya msajili Bangala washindwe kwa Mshery, kwamba Yanga walimsajili Bangala washindwe kwa Mshery. Lakini pia comment nyingine, huyu anaitwa Nudi Msimbazi anasema hivi: utapeli wa GSM kama kawaida yao, dawa ya deni ni kulipa tu. Lakini pia anaitwa Saidi Mwambe anasema hivi: na wewe unaamini hilo kuwa hawajalipwa? Othman 3403 anasema hivi: acha uchambuzi feki. Lakini pia Jefferson Montero anasema hivi: ana hasira za kufungwa huyo, akajambe mbele huko, anaweka emoji za kucheka, au kama vipi wamchukue kipa wao, hatumtaki. Comment kidogo ni nyingi sana, naona kila mtu anaandika kile ambacho anaona ni sawa, lakini sakata ndio hilo la kwamba Yanga Sports Club bado hawajalipa pesa ya Aboutwalib Mshery. Wamemsajili lakini pesa hiyo haijalipwa, na aliyezungumza jambo hilo ni msemaji wa timu ya Mtibwa Sugar Tobias Kifaru. Ni kipi unaona ni sawa sio sawa Yanga kutokulipa pesa za baadhi ya wachezaji ambao wamewasajili? Jambo hilo unalizungumzia vipi Yanga hii ya GSM? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. Asante.